Mwa Bwana. Hatujaja kushangana hapa, tumekuja kumfurahia Bwana. Haleluya. Hata kama ni mgeni, mtu asikutishie. Hapa hakuna mwenye kanisa, hapa wote ni wenyeji Bwana. Na wewe uliyekuja leo usifanye kosa la kutokuja tena, na hakuna atakaye kufukuza. Nimekukaribisha mchungaji wa zamu, na naamini kabisa mchungaji kiongozi ananiambia kumbe nitakupa tena siku nyingine kuwa mchungaji wa zamu. Mkaribishe uliye naye, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Mwambie ni kitu gani watu wa Mungu? Lakini kasema huwezi fanya dhabihu kama hujafanya maagano. Kama hujafanya nini? Na nani? Agano ndilo ambalo linasababisha ufanye dhabihu. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mnisikilize vizuri wanafunzi mnaosoma. Kati ya watu ambao mngepashwa kuwekeza ni ninyi kama mko hapa. Kile unachokifanya leo kina impact kesho yako. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Apewe sifa Mwokozi. Yule binti amesema anaitwa binti nani? Amenigusa sana binti. Akaacha shule asomeshe mdogo wake. Yuko wapi? Njoo. Unataka kuolewa? Nitaka nione, nijue labda wewe ni sister. Maana naona hata sura kuna ya sister hapa. Hapa kuna kuwa mke wa mtu. Ni rahisi kusikia ushuhuda ila kuutengeneza. Hivi unasikiaje mtu anakuambia hivi, nilipata ajali kwenye gari nilipopinduka hivi baba, nikajikuta tu nimerushwa, nimekaa kwenye jiwe, nimekaa, watu wanashangaa. Si ni mtamu sana? Sasa kajaribu uingie kwenye hiyo ajali. Kushuhudia, yani kushuhudia ni rahisi, ili kutengeneza muujiza, kutengeneza ushuhuda. Hapa si mmeona mlivyokaa? Mtu mmoja mwenye ufahamu mkubwa, mbananisheni mama yenu na baba yenu siku moja. Mlipokuwa mnatoka mjini mnakuja huku hakuna watu, mlikuwa akili zimo au zimepotea? Nina uhakika naijua Mbeya huku kulikuwa kuna nani, hakuna nyumba, ni msitu. Na aliponiambia nikamuuliza, are you okay in your mind? Haikuwa akili yake, yani ni hivi, kuna kitu yani haelewi. Pengine alifika hapa kakaa anaangalia eneo, yani ni kama zinazima data kwa muda. Alafu akisha alianzisha jambo sasa ndio anastuka, hivi mimi nimeanzaje huku? Hajui nani atakuja, hajui nani atakuwa pamoja naye. Na watu wa Mungu walivyo na maneno, twende tu mtumishi wa Mungu, tuko pamoja na wewe. Waogope sana hao, tuko nyuma, ukigeuka waone. Muujiza anaotupa huyu mama, huyu dada, sorry, I'm sorry, wewe sio mama, huyu dada, ushuhuda aliotupa kwamba niliacha nini ni kazuri, eti ingia kwenye kiatu chake. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, una haki ya kuitwa mzaliwa wa kwanza. Na nataka nikutie hivi, umeweka agano. Yaani hata kama mdogo wako ataoa na wifi akawa na kutukana, ona ndio maana mrefu kwenda chini. Si unajua ni mrefu kwenda chini. Yaani hiyo isikupe pressure. Usije ukajaribu kasema, yaani mume wako mimi niliacha shule, wala usihitaji, ila Mungu atasema mwenyewe. Na kina wifi si mnawajua? Ukifika tu amekuja. Yaani ametoka kwa mume wake, atakuwa na jambo hapa. Mama, umeweka alama. Umeweka nini?
Hutaji kuililia ile kwamba kwa nini nilifanya hivi. Yaani usije ukajilaumu hata siku moja. Hutaki kumlaumu baba, hutaki kumlaumu mama, hutaki kumlaumu yoyote. Haikuwa kitu cha kawaida cha kwako, ilikuwa extra mind iliyoingia kwako. Umri wako ni kuona ni mdogo sana, wala haikuwa akili yako. Na wewe ulipoanza kusomesha, ndio hivi nilianzaje kusomesha, kuacha. Kuna kitu Mungu alikuwa anaachilia kwako. Nina habari njema kwako, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Hata wasipoitika amina, hayawahusu, ni ya kwako. Mungu hatakuacha ulivyo. But take care kwenye marriage, kwa sababu adui anajua huku umefaulu. Hapo sasa kuna wakati utaona kama miaka imeenda sasa, mimi nitakaa hivi, hai kwa kweli atakayekuja tu, ili mradi. Hatuolewi kwa sababu mtu ana spam, tunaolewa kwa sababu ni mpango wa nani?
Mungu.
Nimeeleweka? Unajua watu wanafikiri tunaolewa tukakuwa na spam. No, mpango wa nani? Sisi sio wanyama, hata mnyama na spam. Ninakuambia kwa jina la Bwana, Mungu akukumbuke. Na itakapofika wakati wa kuolewa, Mungu akupe mme aliye sahihi, mwenye akili na ufahamu, atakayekuwezesha kutembea na Mungu mpaka ufike mbinguni. Kwa jina la Yesu ninamuita kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na aje sasa katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Barikiwe sana. Sijamalizana na wewe. Ongeza maombi. Mwaka huu ukiolewa, kiatu hakiko kwenye bajeti yako, kiko kwangu mimi. Nimesema mwaka huu tusihukumiane mwakani, kuongeza maombi mwaka huu. Na kama uko hapa, si kiatu kimepatikana, si uanze kuongea sasa haraka haraka. Bajeti haipo ya kiatu, kwa nini usioe sasa? Mtoto mwenyewe mzuri huyu, unamwonaje? Simpigii debe, si ndio ukweli? Nenda mwanangu. Maana kuna watu wasema kiatu tayari, ngoja niende hata leo. Sasa baba mchungaji, nilihusu dakika chache zilizo mbele yako. Ninapomaliza ile kongamano, miaka 10 na ngapi? 17. Mlipoingia hapa mkanipoteza. Nataka niongee nguvu ya shukrani. Msifikiri mlikuwa mnafanya hivi, nguvu ya nini ya shukrani? Nimemwona baba huyu na upala wake akiwa naomba, naona machozi yanani. Kuna vitu anakumbuka alikomtoa Mungu. Mama nimemtoa tu, yuko tu hivi, baba naambia msalimie, yeye anafuta. Kuna nguvu katika shukrani. Chukua Biblia yako. Nguvu, the power of thanksgiving. Nguvu ya shukrani. Shukrani ni nini? Nini maana ya shukrani? Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyetendewa mtu. Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyotendewa mtu. Kuna watu wengi mnaishi hamna shukrani. Katika chochote ambacho Mungu amekufanyia mtu, kuna watu hawanaga shukrani. Baba mchungaji, umefanya jambo kubwa sana, hata dhabihu inaenda kutendeka kwa namna ya tofauti sana. Narudia tena, na ashukuriwe IT wetu yuko makini sana. Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyofanyiwa mtu. Aidha amefanyiwa na Mungu au amefanyiwa na mwanadamu. Na wenzetu walienda mbali wakasema asiyeshukuru ni kafiri. Hamjawahi kusikia maneno haya wakiongea? Apewe sifa Yesu Mwokozi. Apewe sifa Yesu Mwokozi. Yuko mtu naongea naye ananielewa?
Niko mtu naongea naye nielewa vizuri? Haya, mimi napenda kufanya kitu kwa watu ili kikae vizuri, nifanye kwa illustration. Mama mchungaji njoo. Mama nyuma ya mchungaji njoo. Mwambie msitue. Mwambie Bwana amekuona, njoo. Na nimesitika sana. Una pressure? Okay, you're okay. Thank you. They look beautiful of them. Jamaa tuko pamoja? Si hata yule ungetabasamu tu. Unajua wanawaonea gere. Haya, naomba tena hii hela. Kwenye hii nyumba kuna Mnyakyusa? Yuko wapi? Mbona mnafanya tu hivi? Ni chotara ni Mnyakyusa? Oji kabisa. Njoo. Kuna Mchaga huko? Yuko wapi? Njoo. Chotara oji. Oji, panda hapo. Naomba kula zenu. Nani tumpe hii pesa? Nauliza nani tumpe? Huyu ameonyesha uoji kweli kweli. Sijawahi kuona goti la Mchaga hata siku moja. Fanya uwezavyo. Mchaga, hebu nipe hela. Asante. Sio obi yao. Wewe kabila gani? Wewe huyu sio oji. Chotara. Nendeni. Mimi siwahi kuona Wanyaturu wanapiga magoti. Nina maana hii, haina maana kwamba hawa yeti. Hii ni mwilini tu, haina maana kwamba huyu ndio ananani sana. Nataka nionyeshe kitu the way. Tena huyu tena angelikuwa Mnyakyusa angelala ndaga, ndaga tata, ndaga tata. Naongea uongo wa Nyakyusa, naongea nguvu ya nini? Ya shukrani. Ndivyo mbingu zinavyojisikia vizuri unapotambua namna ambavyo Mungu amekufanyia, huwezi nyamaza. Kuna watu wengi hapa, baba mchungaji amesema tuje na sadaka za shukrani. Kuna mtu kaja na buku for the whole year, mwaka mzima Mungu amekupigania, na sasa unaanza na Bwana. Laiti ungejua, ungeenda kujitafuta tena, halafu wiki ijayo akasema nimeelewa, ukilielewa hili somo. Wengi mnafikiri tunaposema sadaka ya shukrani, mind ufahamu na kukimbilia sadaka ya mchungaji yale. Nisikilize wanangu, unapofika kwa Mungu ni kwa ajili ya faida ya maisha yako mwenyewe. Wanafunzi mko hapa, wengine mnapata bumu, mnapata nini. Hakuna watu ambao ni wabaili kama wanafunzi. Anahisi hela haitoshi. Sikiliza mwanangu, ukishindwa kuibalance hiyo, hata ukipata kazi haitoshi. Na wanafikiri wazazi tuna pesa nyingi sana. Nimefundisha kizazi changu na kufundishaga, nikawambia mnafanya makosa wanangu. Nikikutumia pocket money, usije wakati wa likizo umetembea toka Iringa mpaka Mbeya, umeshindwa hata kuleta pipi kwa baba yako, kwa mama yako au kwa shangazi yako. To say thank you, asante, una appreciate kwamba baba, ile ada uliyotoa si kwamba ulikuwa unatoa majani, Umefanya kazi namna ya kuitafuta mpaka mimi nimesoma. Asante baba, asante mama. Naongea na mtu ananielewa hapa? Nguvu ya shukrani ni ishara, ni neno linaloonyesha ya kwamba nimeridhika na nilichofanyiwa na Mungu. Wanawake wengi mlioolewa siku hizi mnapambana na hali zenu, ni wajeuri. Punguzeni ujeuri. Baba amejipanda, amejitafuta huko, ametoka huko nani, akaja na kazawadi, ukikangalia ni kama kadogo, lakini hujajiuliza mpaka huyu baba amesimamisha gari, si daladala, si bodaboda, amekuchukulia wewe. Kwani usi appreciate hicho? Unapofika unaona amekupa, mwambie my dear, wewe ni mwanaume bora, huwezi fananishwa na mwanaume yeyote duniani. Wewe ni mfalme, you are my master. Sijawahi ona mwanaume kama wewe. Yaani sisi waume zenu akili hizi, ukisha nisifia dude linapanuka. Kama nilikuletea pipi, kesho nitajitafuta nije na kitimoto. Kwa nini? Ile asante ulionipa. Vijana wa kike na wa kiume, learn this. Kumshukuru baba yako, kumshukuru mama yako, kumshukuru shangazi yako, ili mradi yule anayekulea kama mzazi, awe dada, awe anko, awe yeyote, jifunze kushukuru. Kwa nini tuko hapa leo? Kuna vingi ametutendea. Hata usipoitika amina, kuna vingi ametutendea. Umeona huyu baba kasimama hapa, alikuwa anatuonesha hapa. Nini kinachofanya shukrani? Ni kwamba unashawishi Mungu, hata kama alitaka ampe mwingine, arudishe kwako. Wengi mmepoteza mahusiano mabinti kwa sababu ya ujeuri. Yaani huyo kaka amejitafuta kakutumia vocha ya buku, alafu unacheka. Kwa hiyo umekaa kwa akili yako unaona anatumia buku. Hivi kweli wewe unajielewa kweli? Yaani hata kama ni mimi sikutumii tena. Nani ananielewa ananipata kwenye frequency? Binti, hata kama unamzidi huyo aliyekuchumbia, lakini thamini kukufikiria wewe tu. Yaani kitendo cha mimi kumfikiria mke wangu hapa, hivi nikienda nifanye nini? Thamini hicho. Hello. Ubarikiwe baba wewe. Mama, wewe ni mwanamke bora. Yaani nimekula leo, nimefurahia. Sasa nyie mnaanza kugombana. Hivi wewe mwanamke ulifundishwa au kufundishwaga? Ndio panapoanziaga matatizo hapo. Wali gani uliopika hapa? Atakuuliza, kwani uliowahi kula ambao uko tofauti na huu uliutoa wapi? Ndio utakapotafutana wewe mwenyewe sasa. Maana ya pili ya shukrani. Nani ananielewa? Maana ya pili ya shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako. Yo, unaandika wapi? Unaniangalia mimi kama kideo, una adabu. Mbona unaniangalia sasa uandike? Yule na mudu. Ni nguvu inayosukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Ni nguvu inayosukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Unaanza kumshangilia Bwana, kumshukuru Bwana hata kabla hajafanya. Wewe unaamini kwa imani, kwa sababu wewe ni Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, mimi ninaona muujiza tayari. Unaanza kushukuru kabla havijatokea. Ni amina. Ni amina, ni hamna. Ndio mnaitikaga hivyo. Okay. Najifunza.
Amina zenu. Oh my God. Ni nguvu inayosukuma nini? Moyo wako. Hawa waliosimama hapa kushukuru, kuna nguvu imewasukuma. Walipojaribu kuangalia wakagundua hakuna kama Mungu. Nafahamu mlipojenga hili kanisa, nafahamu namna ambavyo Mungu anawaongeza. Nafahamu wengine hapa wakati tunaonana mara ya kwanza mlizeka, lakini saizi umri umeenda, baada ya kuzeka mmekuwa vijana. Hujanielewa? Nenda katafute picha yako ya darasa la 7, ya form 2, ya form 4, fananisha na saizi. Nimewahi kuikataa picha yangu mwenyewe tena ya harusi. Mke wangu sijui ameitoa wapi akaleta, anakuja anacheka, isee, mke wangu alikuwa handsome. Vipi? Ona, niangalie hivi kabisa, ni picha ya nani? Yaani hivi umewahi kuona mtu anajikataa mwenyewe? Ya nani eti? Kwani huyo nani? Nikamwambia hata sijui. Huyo anaitwa nani huyo? Anasema umfahamu huyo? Nikamwambia sijawahi kumuona. Akaanza suruali na suti uliyovaa wakati wa harusi unaikumbuka? Nikaanza si ni wewe? Naongea sio kwamba utani, yani nikajua simfahamu. Ninaona hii suruali ni pana kama chujio la hiyo pombe za kienyeji za Kinyakyusa. Pana kabisa hivi, ambayo akiingia mjusi mtakutana baada ya miezi hii. Ukijaribu kumbana hapa, akikimbilia hapa, hamkutani miezi hii. Na hapo ili umpate umeenda kufua, ndio nakuta kuna jamaa yuko ndani. Leo hapo umepiga kasuti kamekubali, hata ukitembea mwenyewe anajaribu kwa kweli hapana. Iko nguvu kwenye shukrani. Jifunze kushukuru mwana RICC. Mwambie hapa tulipofika ni Ebeneza. Yesu ametutendea. Anayenielewa seme amina. Ila fundi mitambo, Mungu anakuona. Usinitese wewe. Don't bury me before I die. Nitakuita ubiri. Legeza. Nimetumwa. Mimi mwenyewe nimetumwa. Hivi kutoka Tabora mpaka hapa nisitumwe kweli? Jamani, tuko pamoja? Nyie mnajua hamkuwa mnakataga nywele hivyo. Kuna watu mlikuwa mnakata nywele kama vile mnakata majani hivi. Leo nilikuwa namwangalia mwanangu Joy. Basi bwana, naona Bwana amenikataza. Ngoja tu bwana, tunaendelea na shukrani. Asante sana. Niache hapo hapo. Ubarikiwe. Mpigieni makofi. Kwa hiyo ulikuwa unaniangalia tu kwenye video tu. Wewe mke wangu ananipenda wewe. Hata kama hunipendi. Isilete mwangu tu, ikae vizuri, isipige kelele. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Naongea juu ya nguvu ya nini? Tunapofika miaka 17, fahamu za wana RICC ziende zaidi ya unayofikiri. Na tunapokwenda kufanya dhabihu leo, haiwezekani walioanza walikuwa wachache, walijenga hili kanisa. Tunashindwaje sisi tukiwa tumejaa hadi milioni 60? Hivi mnafahamu kadri mnavyoongezeka wingi ndio mnavyotegeana? Wakati naanza hapa, mama huyu inawezekana alitoa mpaka nyumba yake akauza peke yake. Muwe wengi sasa. Yule wa Vodacom atajazilizia hapa. Yule, nisikilize, swala la kumpa Mungu dhabihu ni la mtu binafsi. Naongea na binadamu ananielewa? Naongea na binadamu ananielewa? Tuko pamoja? Namba ngapi hiyo? Maana ya pili hiyo. Tuko pamoja? Sasa shukrani inafanya nini? Shukrani inafanya nini kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, shukrani inafungua milango iliyofungwa. Acha milango ikafunguke katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa amina hiyo. Nasema nguvu ya shukrani. Shukrani inafanya nini?
Shukrani inafungua milango iliyokuwa imefungwa. Si umeona huyu dada alipopiga magoti hapa kushukuru, milango ikafunguka. Hivi nafikiri buku teni ni mchezo. Yuko hapa tu anatabasamu tu. Anambia hii ngome imeenda hii. Unaposhukuru unaruhusu moyo wa Mungu ufanye tena. Unaposhukuru unaruhusu moyo wa aliyekupa ili akupe tena. Lakini unapokuwa umepewa halafu umeshindwa kushukuru, hata aliyekupa hawezi kutoa tena. Ni majira ya wana RICC ya kwamba tunapomshukuru Bwana aenda akafungue milango mingine katika jina la Yesu aliye hai. Tunapokwenda kufanya dhabihu asubuhi ya leo, watu watakapoweka maagano ya dhabihu ya utoaji, acha Bwana akafungue milango kwa jina la Yesu aliye hai. Barikiwe bro. Kumbe na hizo zipo hapa, mbuzi ziko wapi muda wote? Jamani, tuko pamoja? Mnanielewa? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Msomaji wangu yule, na kama ipo mwingine tuweke hapo kwenye nani haraka haraka IT. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakifanyaje? Na kumfanyaje? Ulioni neno shukrani hapo, si ndio hivyo? Hakuna maombi yasiyo na shukrani. Haya. Baba, naomba usimame. Naomba umshukuru Mungu kwa maneno yoyote unayosikia. Anza kuomba. Yaani omba. Asante sana. Umefaulu mtihani. Mmemsikia alivyoomba? Baba, katika jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa bado. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Hakuna maombi yanayoanza bila shukrani na yanayoisha bila shukrani. Kuna mtu hajanielewa bado. Unapoona pale wasingeandika vyote kwamba Paulo na Sila walikuwa na shukuru kilichotokea wakiwa ndani. Kumbuka nimesema shukrani inafanya nini? Nimesema shukrani inafungua milango iliyofungwa. Panapo majira ya usiku, Paulo na Sila wakiwa wako wamefungiwa, wako ndani ya gereza, hawa jamaa wakaambizana. Nafikiri alianza Paulo akamwambia Sila, tukikaa ovyo ovyo hapa tuafa. Hawa jamaa hawafanyi mchezo, they are serious, they will kill us. Tukifanya mchezo tu hapa tumekufa. Kwa hiyo ambia hii ngoma hapa, tuingie kwanza tufungue ibada, alafu tuingie kwenye sifa. Wakasema, Baba tunakushukuru, tuko jela lakini bado Mungu unaweza kufanya. Oh my God, kuna binadamu naongea naye katika jina la Yesu aliye hai. Wakiwa wanaendelea na ibada ya kumsifu huku wakimshukuru Bwana ya kwamba wewe ni Bwana, unastahili sifa, unastahili heshima, huku wanamwambia Bwana kaachilia malaika wakaenda kwenye mlango uliokuwa umefungwa na makufuri na makomeo. Nisikilize mwana wa Mungu, shukrani inafungua milango iliyofungwa. Kama iko milango iliyofungwa juu ya maisha yako, acha ikafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Milango yoyote iliyofungwa inaachiliwa wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Mwenye mwili apige kelele, aseme amen. Wakiwa wanashukuru, ninaelewa mwaka uliopita kuna milango ilifungwa. Hear me and hear me well. Nisikilize na unisikilize vizuri. Yamkini mpaka unaingia 2025 kuna milango ilifungwa. Na ulipokuwa unaenda unashangaa mingine kabla hujafika inakuwa closed, inafungwa. Nina habari njema leo.
Oh, I wish ningelikuwa Tabora. Nina habari njema leo. Kila mlango uliokuwa umefungwa 2024, 2025, Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, iwe ni masomo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye huduma, pokea mlango wako ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa aseme fire, na mwingine aseme fire, ya, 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 ya. Iwe kwako. Turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mshike mkono, mwambie unaelewa, unasikia. Kuna kuelewa na kusikia. Mshike tena mkono, mwambie unaelewa. Sijakusikia. Nyumbani mwa Bwana tunapomshukuru miaka 17 liko jambo. Muulize tena jirani, unaelewa? Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mlango uliokuwa umefungwa, kila mlango uliokuwa umefungwa ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai, la Yesu aliye hai, ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mwenye mwili aseme fire. Oh my God. Siangalie ni nani aliyefunga. Awe ni bibi yako amefungwa, awe ni shangazi yako, awe ni baba yako, iwe ni kibwengo, iwe ni jini, wawe ni wachawi, awe ni bosi wako, awe ni mwalimu wako. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, huo mlango uliofungwa ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme funguka. Sijakusikia. Sema tena funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa? Sema funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanitikia. Jamani, tuko pamoja? Naye akafanyaje? Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Naomba tujenge hoja. Haya maandiko mawili niliyosoma, Yona ametoka kwenye tumbo la samaki, yuko kwenye tumbo la samaki. Naomba tusikilizane wote tu, nisikie mnijibu. Haya maandiko tuliyosoma, Yona yuko kwenye tumbo la samaki, ametoka kwenye tumbo la samaki. Rudisha tena namba 1 watu wasikie vizuri. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana. Hii neno nalimlilia Bwana ni leo, ni juzi, imepita au uliopo? Uliopo. Nali au namlilia? Hawajasoma Kiswahili hawa. Nalifanyaje? Na Bwana akafanyaje? Akanisikia. Nauliza, yuko kwenye tumbo la samaki ametoka? Nini nataka nikufundishe hapa? Huyu mwamba huyu bado yuko kwenye tumbo la nini? Ila anakamata, ana capture ufahamu wa Mungu kujifanya mwamba ametoka. Yaani anaanza kushukuru wakati bado yuko kwenye nini? Nini kinachowatesa mfanikiwi? Unapokuwa kwenye tatizo unalaumu. Kuna binadamu mmoja tu ndani ya unaanza kulaumu badala ya kushukuru. Yaani uko kwenye tatizo afu na kushukuru Bwana kwa kuwa umenipa mme. Mwambie hivi, Mungu upo kweli miaka hii yote hata bado sijaolewa? Ni lawama haya. Hayo sio maombi. Huyu wakati amekwisha kumwambia Jehova nalimlilia, anajifanya hayupo. Mbingu zinasikiliza. Hivi mwamba huyu ana maombi ya namna gani? Mbona huyu mtu anaanza kushukuru kabla hajatoka? Watatu anasemaje? Mstari wa 3. Maana ulinitupa vilindini, Ametoka, yuko ndani. Lakini wewe ukisoma haya, huyu mtu yuko ndani ametoka. Very good. Anasema maana ulinitupa vilindini juzi. Haya nasimulia, siko vilindini. Hivi naongea na mtu ananielewa? Ninayoyasimulia haya mimi siko tena wapi? Siko kwenye tumbo la samaki, nasimulia niko mbali. Ndio maana ya huyu mwandishi. Kwa nini yote hayo? Ni shukrani kwa Mungu, anaendelea kusema naye ili Mungu awe na sababu ya kufanya. Nenda mstari wa 8. Sikiliza. 8. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Endelea. Lakini mimi nitakutolea nini? Naomba tusome wote. Lakini mimi nitakutolea nini? Yaani na wote msome nyinyi hamja. Turudie tena. 1 2 3. Ametoka, bado yupo. Bado yuko ndani. Lakini mwamba anaanza kutoa shukrani. Hili jamaa hili tukifika mbinguni tukimwona Yesu ni stueni tu. Tujaribu kuongea naye. Ulikuwa akili zimevuta bangi kama mchungaji Lutengano au ilikuwaje? Linamfanya Mungu asiwe na sababu ya kutokufanya. Na Mungu anapenda shukrani. Anapenda sadaka. Niliwaambia juzi anapenda nyama. Hakuna Mungu aliye utulie naye kama Mungu wetu anavyopenda nyama. Nitakupa andiko utasoma kwa wakati wako. Mungu wetu apendagi pilipili wala apendagi hayo manyanya ntole na pilipili hoho na kichaa. Kamuulize Kaini na Habili. Kaini alileta pilipili hoho, si nyanya ntole na vitakataka vingi, akapeleka madhabahuni. Ile kupeleka madhabahuni dhabihu, Mungu mbinguni na malaika walikuwa wanamwabudu. Akasema, kitu gani huko? Mwambie ni mwanao Kaini nini? Kaleta pilipili hoho na kichaa. Akasema mfanyaje mambo? Ghafla mwamba akakumbuka, kaja Habili kaleta nyama zilizo nona na sadaka. Ile kuweka pale tu mzee tu. Ase, mbona hali kama imebadilika? Kuna nini? Akasema ni Habili. Habili amegusa moyo wangu. Biblia inasema kwamba Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Lakini Kaini kapeleka pilipili. Mwangalie mwenzako usoni, kwenye hii nadhiri usipeleke pilipili hoho na kichaa. Mshike mkono, ongea naye, mwambie kwenye nadhiri ya mwaka huu tunapeleka nyama zilizonona. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Wana alaisisi mnanielewa? Mshike mwenzako mkono, mwambie nadhiri ya nyama inayoleta dhabihu. Mwambie angalie, usipeleke pilipili hoho na kichaa. Naelewa pilipili kichaa. Nilipata neema nikiwa South Africa, nikaenda kusini kabisa Cape Town. Tukaitwa, nilikuwa nahubiri kwenye kanisa la Wahindi. Wale jamaa wanakula, nilikuwa na kijana wangu mmoja ni mchungaji lakini ni muha. Kama mko hapa achaneni na mambo. Ni wagararizi sana. Utawaambia hivi anagoma. Haya. Nikamwambia mke wangu, nilikuwa na mke wangu, bwana, tukifika wakitupa chakula usiangalie uzuri wa ile binzari na hiyo huo wali. Hawa jamani wanyimifu, wanaweka pilipili nyingi. Chukua kidogo afu tulia. Afu huyo muha nimeenda naye akajifanya anajua kuliko mimi niliyempeleka. Akaa nyuma. Tukawa na mke wangu, nikamwambia umeona hiyo ngoma hiyo? Chukua kidogo self service. Kidogo tu tutaongeza. Hawa akili zao mbovu. Tukachukua kama tutaki ila tuna njaa kidogo tu, tukachukua kidogo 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 kidogo, tukaenda kukaa. Mwamba akaja. Muha kucheki hivi akaona si chote king'aacho ni dhahabu. Mwamba akaweka ngoma, tumeenda kukaa. Nilipoweka hapa Nikamcheki jicho my beloved. Kaambia hiyo ngoma umeiona? Acha leo mwendo wa Muha leo. Tutaelewana hapa hapa na kuheshimiana. Muha amekaa ile kuchota kuweka. Cha pili nikasikia iko. Nikaambia Roho Mtakatifu kamata, shughulika naye huyu. Hana adabu. Alicheza na hiyo ngoma. Alafu sasa na ubaya wa pilipili, ukiweka maji unaichochea. Nikaongea kwa Kiswahili ili asiache nimkomeshe, nikamwambia sikiliza, Wahindi huwa wao, naongea kwa Kiswahili hawajui. Usiache kabisa hicho chakula, hakikisha umekimaliza chote. Usipomaliza hawatatuita tena. Kwa pambana tu taratibu, taratibu, mdogo mdogo. Mdogo mdogo, pambana na hali yako. Alafu namwambia mke wangu leo katika siku ambayo nina furaha, huyu Muha leo tumemkomesha. Alicheza na ile kitu. Kitu akishushia nani, akishushia soda ndio inachochea. Nguvu ya shukrani. Hakuwa na shukrani huyu Muha. Nimempeleka sehemu anataka kujijua najua. Niwasaidie mko hapa, unapoona kuna mtu amekutoa, mheshimu. Mnawasahau sana waliowasaidia. Alicheza yule Muha, yani anatoka pale anasikia nisi kama tumbo limechachamaa kama kuna miba. Nikamwambia sio miba, ni kipilipili kichaa tudogo tu hivi, ila ni kichaa kichaa kweli kweli. Nguvu ya nini? Rudisha mstari wangu nimalize mimi hapa, nimpe mwenye kuendelea na ibada yake. Lakini mimi nitakutolea sadaka ya shukrani. Nitakutolea sadaka kwa sauti ya nini? Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa nani? Bado yuko kwenye nini? Bado yuko kwenye nini? Nataka nikusaidie uone namna ambavyo shukrani inaweza kukutoa kwenye tumbo la samaki ambalo limekumeza. Alipomaliza hapo, twende unaofuata. Bwana akasema na yule samaki. Kuna mtu hajanielewa. Baada ya mwamba kutoa shukrani, ndipo Bwana anasema na nani? Kuna samaki Mungu anamzungumzisha aliyekumeza leo. Kuna mtu hajanielewa bado. Kuna mtu hajanielewa bado. Bwana akasema na yule samaki. Naye samaki yule aliyesemeshwa na Bwana akafanyaje? Kuna mtu hajaelewa. Akafanyaje? Kabla ya shukrani alitapikwa? Kabla ya sadaka alitapikwa? Jifunze kwenye sadaka ya mwaka huu ya nadhiri hiyo ya dhabihu. Kuna mtu atatapikwa. Ndipo Bwana akasema na yule samaki, naye yule samaki akamtapika Yona pwani. Yuko mtu anatapikwa mchana huu leo. Yeyote uliyekuwa umemezwa, chochote kilichokuwa kimekumeza, ninakizungumzisha wakati wa mchana wa leo, nasema kikutapike kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa, ndio maana uitiki amina. Chochote kilichokumeza, kama biashara yako imemezwa, leo inatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ofisi yako imemezwa, leo inatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama hiyo huduma yako imemezwa, leo inatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama masomo yako umeshindwa kupata ada, leo unatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Iko nguvu ya shukrani, iko nguvu ya shukrani. Pokea kuachiliwa huru. Ubarikiwe mwanamke. Chochote chochote, naongea na mwanamke leo, naongea na mwanaume leo, chochote kilichokuwa kimekumeza, Kinakutapika, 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 kinakutapika. Hujanielewa? Nasema kinakutapika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu, kama nabii wa Bwana, chochote kilichomeza vitu vyako, kilichomeza ndoa yako, kilichomeza watoto wako, kilichomeza mume wako, oh, kwa jina la Yesu aliye hai, nasema kikutapike kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu ananielewa? Ubarikiwe mwanamke. Kuna mtu ananielewa? Oh, hujanielewa ndio maana uitike amina. Nasema kuna mtu ananielewa? Sema katika jina la Yesu. Sijakusikia. Sema katika jina la Yesu. Chochote, chochote, chochote kilichokuwa kimemeza maisha yangu, kimemeza mahusiano yangu, kimemeza ofisi yangu, kimemeza ndoa yangu, sema kwa jina la Yesu kinitapike kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mwenye mwili apige kelele aseme amen. Kikutapike, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako. Naomba nimalize ya mwisho, ya mwisho hii. Shukrani nafanya nini? Jambo la mwisho, na nitakuwa nikifunga hapa. Shukrani inakutoa kwenye roho ya mauti. Kuna mtu anatolewa leo. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia mstari wa 20. Shukrani, na mimi ninafunga hapa kujua kwamba ninamaliza. Shukrani itakutoa kwenye roho ya mauti. Asante kaka ambao unanielewa, unaitika amina. Nasema hivi, kuna watu mnateseka kwenye familia zenu na roho za mauti zinaendelea, lakini leo unatolewa. Hata usipoitika amina, nasema unatolewa. Ninapoongea juu ya roho ya mauti, usifikirie tu kifo. Kuna biashara mpaka navyoongea zinapumulia mashine. Kuna biashara ya mtu iko kwenye roho ya mauti. Ubarikiwe mwanamke, ulikuja kutoa sadaka yako hapa. Ni kwamba kuna kitu unapotamka kwamba unasema na iwe kama alivyotamka mhubiri, Mungu anasimamia pale pale. Kuna mtu anatolewa kwenye roho ya mauti. Tunapoongea juu ya roho ya mauti, inaweza ikakamata kila kitu cha maisha yako. Unaweza ukawa hai unapumua, ila biashara yako iko kwenye roho ya mauti. Unaweza ukawa hai unapumua, lakini mahusiano yako yako kwenye roho ya mauti. Unaweza ukawa hai unapumua, lakini huduma yako iko kwenye roho ya mauti. Nimetumwa na Bwana. Kuna mtu hajanielewa. Nimetumwa na Bwana. Nimetumwa na mbingu kwenye kongamano la dhabihu. Naona kuna jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na iwe kwako, naitika amina. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Sunday Matondo, mtumishi wa Bwana, akasimama akasema, nisikieni enyi RICC, enyi Mbeya yote, nanyi wenyeji wa Forest Mpya, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakapofanikiwa. Ninatangaza mwaka 2025 kwa neno la madhabahu hii, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai.
Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye biashara ukafanikiwe, kwenye ndoa yako ukafanikiwe, kwenye masomo yako ukafanikiwe, kwenye ofisi yako ukafanikiwe, kwenye huduma yako ukafanikiwe. Na mwenye mwili aseme napokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mstari wa 21. Ndio namaliza, nipe 21. Naye alipokwisha kufanya shauri, ndio tunafanya leo la dhabihu hapa. Alipokwisha kufanya ushauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Sikiliza wimbo wao unasemaje? Wakitoka mbele ya jeshi, tuko pamoja, na kusema hahitaji vibwagizo vingi, wimbo wake ni wa shukrani. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nipe mstari unaofuata. Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka wavidhiayo juu ya wana wa Amoni, wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya RICC. Nao wakafanyaje? Kuna mtu hajanielewa. Nao wakafanyaje? Acha adui zako akapigwe na Bwana mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Ehe, maliza. Kwani wana wa Amoni, nimekwambia hivi, shukrani inakutoa kwenye roho ya nini? Hawa walikuwa wamejipanga ili wawamalize, lakini wana wa Mungu wa RICC walipoanza kumshukuru Bwana, Bwana akabadilisha kibao. Alipobadilisha kibao, wale waliokuwa kinyume nao, waliotaka kuwaua, Bwana akapigana mwenyewe. Acha shukrani itutoe kwenye roho ya mauti. Acha shukrani itutoe kwenye roho ya mauti. Kila chochote kilichokuwa kinyume na maisha yako, ile nguvu ya shukrani ya asubuhi na mchana wa leo tunapokwenda kuomba, inakwenda kukuachia roho ya mauti yoyote kwenye ofisi yako, roho ya mauti inaondoka. Kwenye ndoa yako, roho ya mauti inaondoka. Kwenye huduma yako, roho ya mauti inaondoka. Kwenye masomo yako, roho ya mauti inaondoka. Kwenye chochote unachokifanya, roho ya mauti inaondoka. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho ya mauti iliyokuwa imesimama popote inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema inaondoka. Nasema inaondoka, inaondoka. Ramasaka yandarabakoria, inaondoka hiyo roho ya mauti kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, chochote unachokifanya, nasema kama nabii wa Bwana, hiyo roho ya mauti inaachia mtu leo, inaachia mtu leo, inaachia mtu leo, inakuachia leo, inakuachia leo. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ya mauti inakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mkono wako juu. Oh. Jona, timu yako mko wapi?